Yes, hali gani pote pale ulipo na karibu sana katika TalkTime ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Toure Mazimtima. TalkTime ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na TalkTime ya leo nitakuwa pamoja na kijana ambaye mwenyewe mimi namheshimu sana kwa sababu ni kijana ambaye amechagua njia ambayo vijana wengine wameikwepa, yani wameiogopa, yani wameitenga. Kijana ambaye kazi yake ni ualimu, mwalimu ambaye anaitwa ni Germain.
Ndio, ndio. Vipi bwana Toure?
Salama kaka Germain.
Nashukuru Mungu kwa sababu.
Salama. So karibu sana katika studio zetu za Isanamu TV.
Asante.
Yeah. So Germain ni mwalimu, wale ambao wamfahamu, na kama kawaida hapa katika meza ndogo hivi ya TalkTime wakati tunaleta watu ambao wana uzoefu kwenye kazi zao ambazo wanazifanya kila siku, na mada ya leo itakuwa ni kwa nini vijana wa mjini haswa hawajihusishi na kazi ya ualimu. Kwa nini vijana wa mjini Bujumbura au watoto town, unaweza kuwa upo Gitega lakini unaishi Uswazi, Uswahilini, Shetanya, kitu kama hicho.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Watu kama hawa wapendi kujihusisha na mambo ya ualimu. Unahisi ni kwa nini? Kazi za ualimu ni wanatupilia tu. Hiyo ndio itakuwa ni mada yetu ya leo, na mchambuzi wetu leo anaitwa ni Germain. Na kwanza kabisa acha twende straight to the point, yani twende tuangalizie point yenyewe ambayo ilitukutanisha mimi na kijana wangu hapa.
Mhm.
Tunataka kwanza kufahamu swali la kwanza, ningependa uwajuze watu sababu wewe ni mwalimu.
Ndio.
Hivi kuna aina ngapi za elimu?
Ah, okay. Asante sana. Ila mbele ya kwanza ningekuambia kwanza elimu, nasema yani education. Yani inamaanisha kutoa mtu kwenye point A kumfikisha kwenye point B. Sasa naweza nikakupatia mfano. Kawaida mtoto anatoka nyumbani ajui A inaandikwaje, 1 inaandikwaje. Ila akifika shuleni baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, anajikuta kiurahisi. Yani wanafika wanamuonesha ni jana wamemtosha kwenye point A wakamfikisha kwenye point B. Sasa aina ya education kuna aina tatu. Kuna education familiale, yani education ya nyumbani. Kuna education scolaire ya hapo ya shuleni, na kuna education diffuse ya barabarani, ya mitaani, ya social media, ya mambo kama hayo. Yani education familiale hiyo ni basi mtoto anaitosha nyumbani kwao, ashasikia familiale, kuna jina ndani famille. Education, yes, baba na mama, washangazi, hiyo ni ya nyumbani.
Yani baba na mama.
Education scolaire hiyo ni ya shuleni sasa hiyo, yani ile mwalimu anakufunza, anakupa ubunifu. Alafu kuna ingine education diffuse, yani hiyo ya barabarani, education mtoto anatosha barabarani. Ni kama pale unaweza kuwa na mtoto wako anaishi mtaa fulani, utasikia atatupilia neno fulani, mtu atakuwa pembeni yake atasema, ah, huyu mtoto huyu ni wa Buyenzi ama mtoto huyu ni wa Bwiza, unasikia mambo kama hayo.
Yes, yani kuna aina tatu tu za education.
Ndiyo.
Watu wamefaidika sana. Na swali la pili, ili kwanza uwe mwalimu, tuache ualimu bora, hapana.
Mhm.
Ili uwe mwalimu ni vitu gani ambavyo unapaswa kuwa navyo? Yani kwa Kifaransa tunasema karakteri za kuwa mwalimu ni zipi?
Mhm. Ya, hapo naweza nikakujibu aina mbili tofauti. Yaani unajua cha kwanza kwanza kwa mwalimu. Mi nachokijua ni vocation, vocation kwa Kifaransa. Vocation ni appellation, ni wito. Hakuna mtu anaweza akasema ngoti mimi nataka nikuwe mwalimu na akakuwa mwalimu kama sio wito. Ndio anaweza akakuwa mwalimu, ila mambo atakayofanya mle ndani hayataonekana kabisa na kuwa mwalimu. Kingine cha pili mwalimu, tukishachukulia kwetu Afrika, mwalimu ni mtu anapasha kuwa yani example. Nasikia? Anapasha kuwa mfano kwa kila kitu. Yani gisi ya kuishi, gisi anavyovaa, gisi ya kutembea na hata gisi ya kuongea. Yeah. Yani ni hivyo.
Okay, ni unasema ili kwanza uwe mwalimu inapaswa kuwa nani?
Ni wito, ni wito. Sikia, ni wito. Yaani sio kusema ngoti kama hivi Idrisa uko hapo, unasema mimi na mimi nataka nikuwe mwalimu. Ndio, utapenda kuwa mwalimu, unaweza ukafundisha. Ajili na kuikaa hapo unafundishaga watu wengi.
Ndio.
Unaweza ukafundisha. Ila hauwezi ukajua unaweza ukafanya aje pale. Kwa mfano unakuja unifundishe mimi kitu fulani. Unataka unifundishe mimi tuseme nichukue mfano wa computer, unataka kunifundisha computer. Haujui yani ukishakutanana na difficulty fulani utaposha ufanye aje ajili mimi nielewe facilement. Unasikia? Yani ndio hivyo sasa. Mm.
Hakuna basi vingine vigezo, mfano lazima kwanza uwe una akili nyingi, lazima uwe kwanza una sijui mcheshi, sijui lazima uwe hizo ndio nimetaka kumaanisha kwenye njia.
Mhm. Ah, okay. Hapo nakuelewa sasa. Unajua kufundisha ni kutransmettre.
Ha? Kutransmit, sijui naweza nika explain.
Kutuma.
Kutuma, yani kutuma ujuzi. Mimi nina ujuzi fulani, mimi kama mwalimu na ujuzi fulani, nataka niutumie mwingine. Sasa hauwezi ukaenda tumana ujuzi na hauna kwanza huyo ujuzi. Yaani cha kwanza kwanza unapaswa kuwa na huyo ujuzi. I mean unapaswa kuwa na akili fulani, alafu then unatumana akili kwa mwingine mtu. Yaani kwa huyo mtu unataka kufunza sasa.
Ndio.
Ndiyo.
Cha pili.
Cha pili, nadhani na penyewe ni masomo. Masomo ajili kwa sasa hata hapa kwetu Burundi tuna tatizo moja. Utakuta kwa mfano mtu amemaliza informatique. Amefanya masomo ya kompyuta tu. Ila kwa ajili ya kukosa kazi, na vijana wengi wanasema kazi ya kufundisha ni kazi inapatikana kiurahisi. Kesho kesho yake anachukua chake anakwenda kufundisha. Huyo hajasoma hata pedagogy, hajasoma psikolojia ya mtoto, yani ajui hata kitu. Nasikia yani unakuta akishaanza fundisha tayari hapo itakuwa inamvuruga kidogo.
Ya, yani kuna masomo ambayo lazima kwanza upitie.
Ndiyo.
Masomo yapi hayo atuambie?
Bon, yani kwa mfano mimi kwa kusema niwe mwalimu, nimefanya pedagogie generale na psychologie.
Mm.
Nasikia. Yani pedagogie hiyo inanionyesha au naweza nikaishi na mtoto au naweza nikatumikaje na mtoto. Alafu psychologie inanifundisha gisi naweza nikaishi na comportement za mtoto, tabia za mtoto. Mtoto akinionyesha tabia fulani, mimi napasha niagir autrement ajili afike lengo mimi nataka afikie. Ndio.
Mhm, ni kweli.
Sasa kwa mfano mtu mwenye akufanya hiyo pedagogy na psychology, inaweza kuwa vigumu sana kwake kujua namna ya kuweza kujira huyo mtoto wakati atakuweko mklasi, wakati anaanza tupa comportement hizi na hizi. Yeah, ndio hivyo.
Ndio sasa. Jerome, tunaingia sasa swali la kwenye mada. Hivi unahisi kwa nini vijana wa mjini wameitupa sana kazi ya ualimu? Hawapendi kujihusisha. Lakini wengi, sababu kuu ni kwamba walimu hawalipwi pesa ya kutosha. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Acha niseme mimi kwa sababu nimefanya utafiti kidogo. Wewe unahisi ni kwa nini sasa vijana hawapendi kujihusisha na haya mambo ya ualimu?
Okay. Yaani nikishachukulia kwanza kwa hiyo sababu yako ya kwanza, kusema kama walimu hailipi vizuri.
Eh. Mm.
Wanaweza kuwa wanakosea.
Kweli.
Wanaweza kuwa wanakosea.
Aha.
Ajili kwa mfano mimi nakwambia hapa. Mimi ni kijana, nafanya kazi ya walimu, inaniweka inaweka familia yangu. Sasa saa ngapi nitasema kama walimu nalipiwa vibaya? Nasikia. Kitu naweza nikasema kufuatana na kazi ya walimu wanafanya. Yaani gisi wanalipwa, haingeposha kuwa hivyo gisi wanavyolipwa, ingezidishwa maradufu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano mimi nafundisha mtoto wa Ture. Namfundisha huu mwaka. After 10, after 20 ans ou 30 ans, mtoto anakuja kuwa president. Mimi bado niko mwalimu. Unaona hicho kitu? Yaani ndio kwa maana nakwambia kama tunalipwa ndio tunalipwa, ila ingekuwa zaidi. Nikupatie mfano. Tuseme mfano mimi na kazi ya walimu. Kwa mfano nalipwa 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo 100,000 mimi natosha 30,000 ya nyumba. Pako mwingine kijana msite tu anashindaga tu barabarani, yeye anashinda maligala tu ya hivyo. Yeye anashinda pale, haingizi hata 10. Na hapo utakuta bado analala nyumbani kwa babake na mama yake. Unaona hapo patakuwa pako tofauti sana zaidi kati ya huyo kijana mwamezara hiyo kazi na mimi niko ndani ya hiyo kazi mimi naitumika.
Mm.
Nasikia ndio hivyo.
Okay. Kwa nini sasa vijana hawapendi kazi ya ualimu?
Swali hilo kusema nilijibu, naweza kasema liko simple sana. Hawapendi kazi la walimu. Mwanzo nimekwambia kufundisha ni ku transmettre connaissance. Sasa utaenda fundisha connaissance yenye hauna. Wengi wakawa wanasema ni kazi mbovu. Okay, ni kazi mbovu sawa. Uende wakupatie milioni 1 kwa mwezi. Pima kufundisha tu masaa 2 kama utaweza. Nasikia ni kutransmettre connaissance.
Mm.
Sasa mtu anaweza transmettre connaissance yenye iko nayo kwanza kichwani.
Ndio.
Hautaenda mbele ya mtoto uanze kufundisha kitu chenye wewe mwenyewe kwanza hujui. Unasikia, yani ni hivyo. Ndio naweza nikasemea tu hapo hivyo.
Yaani vijana wanakwepa ile like elimu.
Ndio wengi wanakwepa. Afu ukishapima kutizama vizuri, watu wengi waga hujiwaza kwa walimu ni watu wenye akili sana. Napima kutizama, watu wengi waga wanawaza hivyo. Hata mtoto yeye anajua mwalimu, ewa mwalimu ni mwalimu tu. Naweza kupatia mfano, wakati niko nafundisha mimi, unakutaka nafundisha mtoto hiki. Sasa akifika nyumbani, mzazi wake anaanza mu explain tofauti na kisi mimi nimemfundisha. Mtoto hapo anaanza ambia mzazi, mama hapana, mwalimu hakunifundisha hivi. Hapana mama, mwalimu hakusema hivi.
Mm.
Unaona?
Yaani wanawaamini sana.
Ndio.
Mwalimu anaaminika sana.
Ndio. Sasa na wakati mwalimu unajua mtoto akishakuamini hivyo, yani utapenda uprove your best kuonesha kwamba unajua unachokifanya. Ndio. Ili kesho kesho yake isije kuwa mwalimu kanidanganyaka fasi fulani.
Ndio kabisa.
Ndio.
Germain, ukiangalia kiuhalisia, Well, in general walimu hampewi thamani, si Burundi pekee, duniani kote.
Si Burundi pekee.
Unahisi ni kwa nini?
Unajua, naweza nikakupatia mfano mmoja. Unajua leo si nikupatie mfano, sisi watu leo tunatembea kwa mfano. Ila kabla ya kutembea tumekuwa tunatambaa tukiwa bado watoto. Nawaza mtu wa kwanza ambaye amekushikaga mkono ya kusimamisha hivi utembee hivi. Leo kishampita wewe, huko ndio unakimbia. Huyo mtu ana tena nguvu ya kutembea kawaida. Nawaza na wewe pekee unaweza kuwa kwanza kumcheka. Nadhani unanielewa hapo. Na ni hivyo hivyo walimu. Mimi nakufunza, nakupatia ujuzi. Unaendelea, unaendelea, miaka kabla ya miaka unakuwa mtu fulani. Kisha ukishapima kutizama nyuma unaona bado mimi nikufundishaga ningali pale pale tu. Hakuna thamani itakuwa, ndugu yangu. Hakuna thamani, ni wachache sana. Ni wachache sana ndio unaonaga anasema eti ah, mwalimu fulani amenifundishaga hivi mpaka hivi angaliki mwele kazi. Hapana, acha nifanye kitu fulani basi mwalimu na mwenyewe ajisikie. Anasikia. Na kuna wengine watu kama mimi nikupatie mfano. Naweza kuwa nafanya zingine kazi ila kama sifundishi, kama sifanyi kazi ya walimu, na huwaga nasikia kama pana kitu kimenimisi. Nasikia nimeshaka pima kufanya hiyo kama mara pili mara tatu hivyo. Nikishakuwa ndani nikishafanya zingine business, kama sifundishi tu, yani kama si transmit huo ujuzi, transmit hiyo connaissance, huwaga nasikia mara nyingi kama sifanyi hata kitu.
Kweli kabisa.
Ndio hivyo.
Yaani walimu hawapewi thamani kwa sababu ya hivyo.
Ya hivyo ya. Donc tunawafundisha wanatuacha pale miaka kabla ya miaka wanatukuta bado tuko pale pale.
Okay. So kila kazi waga inakuwa na changamoto zake, difficulties. Lakini kazi ya ualimu changamoto nahisi zipo. Kwanza nitagawanya katika swali langu mambo mawili, vyumba viwili. Chumba cha kwanza ni changamoto zipi ambazo kijana, mwalimu kijana, muonekano wako unaonekana kabisa bado ungali kijana, unakutana nazo sehemu ya yani maeneo ya kazi. Mfano walimu wenzako pengine wanakushinda umri, wanakushinda uwezo, wanakushinda umeona? Lakini mnaketi sehemu moja, unaona kitu kama hicho. Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo hiyo sehemu kwanza?
Changamoto ni nyingi sana, ni nyingi sana naweza nikakwambia. Nikipima kurudi nyuma kidogo sana nimekupatia mfano. Nasema mwalimu waga watu wanatudharau sana ajili unakutaga tumefundisha mtu kitu, ameenda ameweza ndani ya maisha yake, afu anakitizama nyuma anakutana bado sisi tukingaliki pale pale tu. Kwa sasa mimi niko kijana, natumika ndio na watu wananizidi umri, na katika baadhi ya watu ambao mimi natumika nao wengi wamewahi kuwa walimu wangu na mimi. Unasikia? Sasa changamoto la kwanza kuhusu kwanza mimi na walimu wenzangu, si tu wale ambao wananizidi umri mimi, wako nakutana yeye ana namna yake ya kufundisha naweza nikasema ya zamani. Nasikia? Sasa mimi ni kijana nakuja na muondoko wa sasa. Hautaniambia kwa mfano nifundishe mtoto telefone, simu, phone, afu nimletee mfano wa Motorola za zamani. Mimi nitamletea mfano wa simu za sasa. Nasikia? Hiyo kwanza unajua wewe pekee unaweza kaelewa kitu gani inaweza ika create katikati ya mimi na wengine walimu. Baadhi zingine changamoto, niko kijana ndio. Zingine changamoto wakati tunazikuta kwa wanafunzi wenyewe. Kwa wanafunzi wenyewe afu na kwa wazazi wao. Naweza kukupatia mfano. Nikianza kwa wanafunzi wenyewe. Unaona watoto wa siku hizi sio kama watoto wa zamani. Watoto wa siku hizi ni watoto wana ujuaji mwingi sana, wanajua vitu vingi sana. Unaweza kukuta kwa mfano mtoto, nikupatie mfano. Unaweza kukuta kwa mfano mtoto. Nakumbuka mwaka wangu wa tatu kufundisha. Mwaka wangu wa tatu. Tumemaliza mwaka wa shule. Mtoto amekuwa toka darasa la sita, anaingia darasa la saba. Akaniandikiaga simple paper like, "Monsieur, unajua mimi nakupendaga, nimekuwa naogopa kukuambia mambo kama na hayo." Mtoto akaniandikia. Mimi kivyangu mimi naona ni miujiza. Unasikia? Nimetaga mtoto, nikamwambia wewe ndio umeandika hivi. Ngo eh, monsieur, mimi ndio nimeviandika na mimi nakupendaga kweli.
Kukupenda kimapenzi.
Kimapenzi, unasikia? Mimi mwenyewe nikashtuka. Chenye nimefanyaga ni nini? Nikaenda kwa wazazi wa huyo mtoto. Chenye nimekuta nyumbani kwa huyo mtoto, nikasema mtoto amekuwa na sheria ya kuandika hata hivi vitu. Ndio nimekwambia pana education familiale kwanza ya kutoka nyumbani. Na nyumbani kwao nimekutaga yani education ni yale yale tu. Hiyo ni baadhi ya changamoto. Na kutoka ngambo ya wazazi. Kuna ingine mfano nitakupatia, kuna siku moja tumekuwa ndani watu wanakuwa wanatoka shuleni. Niko ndani ya class, tunasubiri sasa wazazi waje wachukue wabebe nyumbani. Sasa huyo mzazi amekuwa ametoka kazini na stress zake. Sasa akafika mtoto wake amekuwa ameshalala. Unasikia?
Hasa akaniuliza, "Monsieur, kwa nini mtoto wangu analala?" Nikamwambia maybe ni mchoko. Ile kwenda kuchukua mtoto wake na kwenda kumpatia mzazi akaniraba kofi. Nikamuuliza, kwa nini unanipiga kofi? Asi, kwa nini tu mtoto wangu ndo anaweza kuwa analala saa hizi saa kutoka wakati wengine wako macho? Nikamwambia maybe amekuwa amechoka. Mzazi wake akanipiga kofi. Ila après siku mbili siku tatu ndo akaja kuniambia, akaniomba msamaha eti nimsamehe amekuwa stress za kazini vya hivyo. Na nyingine kitu unakutaka baadhi ya changamoto niko naendelea bado, unakutaka kwa mfano mzazi anakuomba ukapatie mtoto wake tuition nyumbani. Unaenda unampatia mtoto tuition. Souvent tunakutanaga ndo na wazazi, donc wa mama zao. Unasikia? Baba anakuwa sote hayupo, iko safarini.
Mm.
Mama anaanza taka alete mambo mengine kwa mwalimu, unaona. Hiyo yote ni parmi ma difficultés, changamoto wakati tunakutana nazo tukiwa ndani ya kazi yetu, ndio.
Hapo hapo mnachukuliaje hicho kitengo?
Bon, wengi waga wanaacha hiyo kazi. Waga wanaacha hiyo kazi. Yaani na mzazi akishaanza kufanyia vitu ya hivyo, anakutaka kimapenzi.
Yaani anakutaka kimapenzi. Yeah.
Inafikaga na destabilize hata mtu kazini. Unasikia? Nataka kudestabilize. Tuseme kwa mfano mtoto wake alikuwa na umefanya quiz leo, mtoto wake amepata this. Amepata 10 out of 10. Afu akisha kuonyesha hicho kitendo unamuonyesha kama ukitaki, kesho yake mtoto wake apate 8. Itakuja kuwa ajili ya hiki na hiki na hiki ndio kwa maana mtoto wangu.
Okay. So mtaani wanawachukulia changamoto ambazo mnakutana nazo mtaani kwa vijana walimu.
Kwa vijana mtaani ni nyingi, ni nyingi kama hivi naweza nikakwambia mtaani kuna baadhi ya nguo siwezi nikavaa mtaani. Yeah, kuna baadhi ya nguo siwezi nikavaa mtaani, sorry. Ajili nikivaa nguo sasa, mwalimu, naona vaga hivi.
Wazi.
Unasikia?
Mm. Yaani haujisante à l'aise.
Hauwezi ukajisentir à l'aise sana, surtout kama huko kwetu mu Afrika, unasikia?
Mm.
Hauwezi ukajisentir à l'aise sana. Ndio.
Hizo tu hiyo.
Hiyo ni baadhi ya changamoto, ila changamoto ni nyingi sana.
Nataka nyingine.
Changamoto ni nyingi sana. Kama hivi nikwambie kwa mfano, naweza nikakwambia kwa mfano, mimi niko kijana, natoka kwa mfano na mpenzi wangu, tunaenda kwa mfano beach. Nikiwa kule beach, kwanza nikupatie story moja. Kuna wakati nimeenda na mpenzi wangu beach, watoto wamekoga pembeni, wakatupiga mapicha. Kesho yake naamkia kazini, wakaniambia, "Monsieur, tuko na gift yako." Nikamwambia sasa nipeni hiyo gift. Wakaja wakanionyesha picha niko na mpenzi wangu beach. And then hizo picha zikafika mpaka kwa headmaster. Headmaster akaja akaniambia, si mambo kama haya sio ya kufanya mtu kama wewe, ajili uko mwalimu. Nasema yani ni baadhi ya changamoto, yani unakuta avec kazi mtu unakuta unajifunga sana.
Yo.
Unajifunga sana, yani unajifocus kwa ile tu kusema nisionekane ni hata kapunja kadogo kakosa, ili kesho kesho yake wasije wakasema la kusema.
Yes, ni vizuri sana.
Ndiyo.
Kijana ambaye anatutazama kwa saa kwa muda kama huyu, unaweza kutuambia ubora au faida ya kazi ya ualimu upande wako wewe?
Upande wangu mimi walimu, kama nimeanza sema mwanzo, ni kazi nzuri sana. Ni kazi nzuri sana ajili sio kila mtu wowote ndo ana ubunifu wa kutosha mtu kwenye pointi A kumfikisha kwenye pointi B, kumtosha kwa 0 kumfikisha kwa 5. Nadhani unanielewa.
Mm.
Na inatupatiaga raha sana sisi walimu ukiona unafundisha kitu bado ni hicho kitu ni new mbele ya watoto, yani ni kipya, ila watoto wanaparvenir kujiensortir, watoto wanaweza. Hiyo ni kitu cha kwanza waga mimi napenda sana kielimu. Na kingine kitu inatupatiaga raha sana ukiona umefundisha mtoto, ha? Baada ya masiku unaona mtoto amefanyikiwa kimaisha. Yaani hapo unakuwa unasema kazi nimefanyaga mimi haikuendea bure. Hiyo mimi naona iwe ni pa mimi tu inanifurahishaga sana kwa hiyo kazi yangu.
Okay. So ni utofauti upi kati ya kazi yako na kazi zingine za kawaida tu?
Kazi zingine za kawaida siwezi nikasema kuna utofauti mkubwa sana, ila
Kwa sababu najua we haufanyaga ualimu tu, kuna nakujua kwenye biashara. Ulifanya biashara, ulikuwa unaandaa matamasha, ulikuwa unafanya business nyingine nyingine. Unahisi utofauti wa kati ya hizo kazi zote na ya kwako ya hivi ni upi?
Utofauti mi naona inafuatana na mtu kwanza yeye peke. Ila mimi siwezi nikapatia utofauti sana kama vile nimekuambia. Naweza hata kama naweza kuwa nafanya zingine business, huwaga najisikia safi sana nikiwa nafundisha.
Mm.
Naweza kuwa nafanya business zingine kama hiyo ulivyosema hapo, kutayarisha matanasha, kufanya mambo mengine, kufanya zingine business, uchuruzi na wengine. Ila kama siko ndani ya kazi yangu ya walimu, waga mimi sijisikii sijisikii sawa.
Okay. Yaani wewe umezaliwa kwa kuwa walimu.
Naweza nikasema hivyo.
Okay, kwa vijana ambao wana ndoto ya kuwa walimu, eh? Yaani tupe sababu ambazo zinaweza kuwafanya vijana waamini kwamba kwenye ualimu vile vile tunaweza kutoboa.
Hapo swali nzuri sana. Naweza nikasema kitu, unajua kwa dunia ya leo kufundisha iko ndani ya kadri ya walimu tu. Kufundisha inagusa mambo mengi sana. Wewe ni journalist. Hapo hapo kwenye unaika hapo naona fundishaga. Unasikia? Yaani naweza nikawahimiza sana. Naweza nikawahimiza sana tena sana. Ajili mambo ambayo tumesomaga zamani sio ndio yenye iko kwa dunia sasa. Unasikia? Sasa au vijana wa sasa wakisema wajitie kwa kazi ya walimu, inaweza ikasaidia sana ajili na wenyewe watakuja na ladha nyingine, ladha ya kisasa ndani ya monde ya walimu. Inaweza kuwa vizuri sana. Yaani nawahimiza vijana surtout wa monde ya sasa vraiment wajitume sana kwa walimu. Ajili ni kazi nzuri. Walimu ukiwa nje, watu kama umevyosema mwanzo, ukiwa nje watu wengi waga wanasema walimu sio kazi, hailipi, sio kazi nzuri. Ila ukiingia ndani, ndugu yangu, ni kazi nzuri sana.
Kazi nzuri aje?
Yaani sijui naweza nika explain aje. Si nimekwambia. Yaani mimi naweza nikakuwa nafanya zingine business ila kama siko ndani ya walimu waga sijisikii sawa.
Yaani kuna unaweza kuendesha familia yako, unaweza kukutana na watu mbalimbali.
Ndio, na naweza nikasema kupitia walimu ndio nimefunguaga zingine business pembeni. Kupitia walimu ndio nakutaka tunafanya zingine kazi mbalimbali, yani kupitia walimu unakuta najisikia niko stable kifinancial na zingine activities zangu zinaendelea tu sawa.
Sasa hapa ni swali kama mbili zinabaki, lakini swali ni gumu sana upande wangu mimi. Unadhani vitu gani vikiongezwa kwenye kazi yenu ya ualimu pengine vinaweza kuipa thamani? Kwa sababu nimekuuliza hapo kabla ya kwamba kwa nini hampewi thamani. Unahisi hapo ni upande wa serikali, watoto, mwenyenyi walimu, upande wa nani, wizara ya ualimu vile vile, wazazi. Unahisi ni kipi au ni vitu gani ambavyo vikiongezwa pengine kazi yenu inaweza kupewa thamani kuliko namna hivi ambavyo kila mtu ashawahi kujiwekea saikolojia kwamba ualimu ni kazi ya yani nyepesi, kazi sijui hailipi, hamna pesa.
Yaani hapo cha kwanza najua watu wengi watajichunga kusema eti naweza nikasema cha kwanza watu ongeze pesa, ila mimi siwezi nikaanzia hapo. Ajira unaweza kwa kuongeza pesa na haufanyi kazi vizuri, unasikia. Cha kwanza mimi naweza nikasema, yani nikitazamia kwanza kwa Ministeri ya Education, naweza nikawaomba watuongezee vifaa. Unasikia? Watuongezee vifaa. Ajili dunia ya leo ni dunia iko virtuel sana. Unasikia? Naweza kupatia mfano. Au unaweza kufundisha mtoto kompyuta. Turu ya kwanza, turu ya pili, turu ya tatu, mtoto hajawahi ona hata kompyuta ni nini. Unasikia? Unafundisha mtoto au anaweza ka create application. Unafundisha mtoto au anaweza ka create application. Ajue hata kwanza application ni nini. Unasikia? Yaani tunaomba kwanza vifaa viwe vingi. Hapo ni kungambo ya serikali naweza nikaomba hivyo. Vifaa viwe vingi. Afu vifaa vikiwa vingi, kazi itafanyika bila teori nyingi sana, pratique zitakuwa ndo nyingi. Ajili monde ya leo ni pratique ndo. Unasikia? Ni pratique ndo inahitajika. Utafundisha mtoto mekaniki mwezi mmoja, miezi miwili, ajekata ndani ya gari, ajui ndawasha gari aje. Unasikia? Hiyo ni baadhi ya vitu. Kupitia wanafunzi naweza nikaomba kitu. Unajua wanafunzi wa sasa wengi huwaga wanaenda shuleni ajili tunajua kitu kimoja, mtu anasoma ajili ajue. Unasikia? Kwa Kifaransa wanasema on étudie pour comprendre. Unasikia? Mais wengi waga wanakuja kwa masomo kusoma ijili waweze. Unasikia? On étudie pour comprendre quoi. Hatusomi ajili ya kuweza. Unasikia? Sasa wakati watoto watakuwa na hicho kitu ndani ya kichwa chao kusema tu mimi nasoma ajili nitoke somo la kwanza niende somo la pili, hapo patakuwa kiwezekana. Ila akienda shuleni anajua mimi nasoma nitoke somo la kwanza, nasoma nipate kwanza ujuzi wa mambo yenye nasoma ajili niende somo la pili, hiyo itakuwa vizuri zaidi. Na ngambo ya wazazi, naweza nikaomba wazazi kitu kimoja. Wazazi wengi waga wanakata hata watoto nguvu. Unasikia? Wazazi wengi waga wanakata hata watoto nguvu. Na kitu kingine utapaswa jua, wazazi Ndo mfano, wanapaswa kuwa mfano kwa watoto wao. Hivi nikupatie mfano. Unakutaka wazazi wengi, kwa mfano kwa dunia ya leo, mzazi hakusomaga ila ana mihela na mipesa. Nasikia ana mipesa kibao. Sasa mtoto akishakuwa anaenda kila siku shuleni na mzazi akiwa kila siku anasisitiza ile sentence ya kusema mimi sikusomaga, mbona nina hela nyingi? Hapo unaona mtoto ataenda shuleni na kitu gani yeye? Ataenda shuleni hata nisisomi na mimi sama ndaweza toboa kama mzee wangu, naweza toboa kama mama na mimi, unaona mambo kama hayo. Na kungambo ingine ya walimu, mimi ningeomba kitu tu kimoja. Walimu tusikuwe tunatizama eti o nalipwa hela ndogo, o silipwi. Tufanye kwanza kazi. Najua inaweza kuwa vigumu ajili kila mtu anafanya kazi ili apate kipato fulani aweze kujiendelesha kimaisha. Ila naweza nikaomba cha kwanza kwanza ni tufanye kazi kama walimu, ha? Tujue huyo mtoto amefika kitu fulani. Unasikia? Yaani tutizame kwanza penye huyo mtoto atafikia. Hapana sisi peke kwanza walimu. Tutizame kwanza penye huyo mtoto atafikia. Ajili on sait jamais huyo mtoto maybe anaweza kafika fasi kesho kesho yake akakumbuka nimefundishwa vizuri na mwalimu fulani na kamsaidia kitu fulani huyo mwalimu. Unasikia? Yaani ni baadhi ya vitu naweza nikaongelea hivyo.
Okay, umegusa vizuri sana. Yaani umeongea point bro. Kwa kumalizia niwaambie tu ya kwamba Germain ni mwalimu zaidi ya miaka kama ni 6 anafundisha. Yaani ana experience ya kutosha. Germain, nimekuuliza maswali mengi, pengine kuna swali ambalo sikuweza kukuuliza lakini ulitarajia nikuulize. Unaweza kulijiuliza swali hilo alafu ukalijibu mwenyewe.
Swali ngumu.
Ah.
Naweza nikauliza ni hivi. Unajua kwa sasa, Kwa sasa walimu ni watu wamekamatiwa kama iseme kitu cha kawaida. Unasikia? Na hiyo inafatana na kwanza gisi huyo mwalimu anajishika mwenyewe, ha? Gisi watu wanamchukulia na gisi anavyofanya kazi yake. Nilikuwa nataka niulize hilo swali ajili interview nyingi waga nafanya mimi watu waga wananiuliza hilo swali. Unakutaka wamesema kwa mfano mwalimu fulani amebaka mwanafunzi fasi fulani. Hiyo nasema imetokana na nini? Nasikia. Hiyo ni baadhi ya vitu waga vinaingia ndani ya kazi ya walimu. Hapo donc ni kama swali ningependa uniulize ajili ni kujibu. Sasa kwa kujibu ningependa nirudilie pale mwanzo nimekuambia kama walimu ni vocation, ni wito. Yaani aulali unaamka unasema na mimi nataka nikuwe mwalimu kama Germain. Kaji naweza kupatia mfano kidogo. Wakati mimi nimeanza kusoma, ajili baba yangu mimi ni doctor. Wakati nimeanza kusoma nimekuwa nasema kila siku mimi nitakuwa doctor kama papa. Nitakuwa doctor kama papa. Nikamaliza kusoma pedagogy. Nikaenda ku university nikaanza kusoma medicine. Unasikia? Nasema nitakuwa doctor kama papa. Nimemaliza university nikaa nyumbani niko tafutisha kazi. Nimesikia tu siku moja wanakuja nipigia hodi nyumbani. Eti hapa ndo kwa kina Germain, eh. Uko na diploma ya pedagogie wewe ya walimu? Ambia ndio. Njoo tumike kazi. Nimeendaga siku ya kwanza tu. Huyo mtu ambaye amenitaka mfika ananiambia si Germain, hii ndo kazi yako. Unasikia? Yaani kupitia hata na hiyo medicine nimesomaga hiyo. Donc nakuwa napitishia tu, naweza nikaenda fasi par exemple naenda fundisha anatomie générale. Napitisha mwalimu tu. Naweza nikaenda fasi naenda fundisha biologie. Napitishia mwalimu tu. Unasikia? Yaani ukishakuta mwalimu sio vocation yake. Yaani sio wito wake. Ndio pale wako unakuta mwalimu eti amebaka. Mwalimu amefanya hivi, mwalimu amefanya hivi, sio wito wake. Yaani ana kwanza huruma ya mtoto. Cha kwanza unajua mwalimu ukishakuwa mbele ya mtoto unamchukua kama mtoto wako. Yeah. Yaani hiyo ndio swali ningependa niulize ajili.
Okay, na umejiuliza na ukajijibu.
Ndio.
Vijana amkeni, fanyeni kazi. Kazi ya ualimu kuna pesa, kuna heshima, kuna vitu vingi, faida nyingi sana. Acheni kukaa nyumbani eti kwa sababu siwezi kufanya kazi ile kwa sababu inadharaulika. Acha waidharau wao, lakini kazi hii ya ualimu vile vile ina umuhimu wake. Mlisikia umuhimu, faida, changamoto. Mwanadamu ni changamoto bro.
Ndio.
Tunapambana kila siku. Hii ilikuwa ni TalkTime, sehemu pekee ambako utapata madini yote ya kuelimisha jamii hapa hapa ndani ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazi, pamoja na Germain mwalimu. Asante sana kwa kuja.
Asante pia.
Nafurahi sana kufanya kazi na wewe. So tuwaage, tukutane tena next time, same place, same time, only on Isanamu TV. Bye bye.